Na lile neno harusi wanafanya watu yani multi-purpose inaitwa. Multi-purpose, eh?
Kila mtu anafanya.
Kila mtu anafanya. Sisi hatuendi kufanya harusi chini yangu. Chini yangu tunaenda kufanya kitu kinaitwa wedding.
Ndio.
Kuna utofauti hapo. Tunaenda kufanya wedding. Eba, tunaenda kufanya wedding.
Wedding.
Hatuendi kufanya harusi. Watu wengi wanafanya harusi. Kwa kuna harusi Mwananyamala,
Burati,
tuna harusi Mburahati, kwa Ntogole,
Chanika.
Chanika. Sisi hatuendi kufanya harusi, tunaenda kufanya wedding. Wedding inaenda kufanyika, haijawahi kutokea. Haijawahi brother kutokea wedding. Toka tumepata uhuru watu wote mnafanya harusi. Hii tunaenda kufanya wedding. Wedding hii tutaifanya mara tatu. Mara ya kwanza tutaifanya wenyewe tu, kamati kama kamati.
Kamati.
Ya pili tukaombwa wakazi wa Mbagala, Ilala, Temeke, Mburahati. Sasa kwa nini msifanye wedding pale shamba la bibi?
Hasa watu wa Kiluvya wameomba sana.
Hasa watu wa Kiluvya wameomba sana sana. Tukasema ni muda mwafaka sasa wa kuwagea watu wedding. Lakini pili, nimepigiwa simu na nchi jirani, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Komoro.
Ndio.
Anayeolewa anaitwa nani? Nandy. Jina lake la pili Malkia Prince of nini?
African Prince.
African Prince. African Princess. Mimi nimesoma kidogo nje. African Princess ndo anaolewa. Sio jambo la mchezo mchezo. Na anaolewa na Billnass. Yo. Birnenga. Sio jambo la mchezo mchezo. Lakini kingine cha kushangaza, tukapigiwa simu sasa na ma CNN huko, napigiwa, yeah, Mr. Steve, what's up? Where is wedding Nandy and Billnass? Naambia is here, welcome. Wanakuja BBC nao. Juzi nilikuwa na huyu bwana Al Jazeera, anaitwa nani yule Sheikh?
Sheikh nani Al-Udaidi Huda.
Bididi Hulda.
Huda.
Bididi Hulda. Bididi Hulda wa Al Jazeera ananiambia yala hafidha kula inna labdani ala hafidha hanani.
Akasema limadha?
Limadha la hanadi la kula hafidh nadi yakula anna in Billnass yasha Allah. Nikamwambia ya Allah, Al Jazeera. Al Jazeera. Masheikh mantum kule wamekaa, masheikh wamekaa. Wananipigia simu mimi, waambia Nyerere al-Hafidh al-Azim al-Azim nadi Billnass yakula haja hadil wa bibi. Naambia ya Allah, ya Allah, halo karibuni. Nao watashiriki. Sasa tukaona kama harusi hii ikifanyika Ijumaa, ikianza Ijumaa hadi Alhamisi, tuombe mamlaka basi iwe holiday ili Watanzania wote wafanyaje?
Waweze kushiriki.
Waweze kushiriki. Kwa hiyo hapa nipo na kamati yangu ya ufundi. Musa Hussein
nipo hapa.
Yeye atakuwa makamo na floor manager wa shughuli.
Hamna hata makofi jamani.
Mwijaku
ndio.
Yeye atakuwa Kuhakikisha wazazi wa upande wa kike,
Ndio.
wazamiaji
Ndio.
wa shughuli
Ndio.
wote na ndugu jamaa na marafiki wanapata kinywaji, wanabeba. Nadhani unaelewa maana ya kubeba, kusaza, na kuhakikisha sherehe inaenda katika mpangilio ulionyooka na burudani za kutosha.
Kusaza huko. Nimelichukua mwenyekiti, nimelichukua.
Tunao vijana wetu kina George nani hao watakuwa upande wa kuangalia security ni harusi ya Billnass. Lakini tumekuja wachache.
Ndio.
Tunao kina Malkia Khadija Kopa, kamati yetu imetulia. Tunao kina Malkia Khadija Kopa, tunao kina Patricia Hillard, tunao kina Wema, yeye kaniambia atakuwepo upande wa kumsaidia MC. Kamati yangu imejipanga sana. Tunaye yuko Wema ndani yake, pale katikati pale yuko Ashaboko na Tausi. Wenyewe wataangalia kama Nandy labda viatu vitakuwa virefu. Manake tumekaa meeting tunaambiwa Nandy is not available for anything. Nadhani mnaelewa.
Kibatolist.
Yaani kibasolist. Sasa tumejipanga kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo nimshukuru Bwana Billnass, kamati yake iliyopita kwa kunichagua mie kuwa mwenyekiti, na ninawaambia hii sio harusi, naitangaza rasmi tarehe 16 tunaenda kufanya wedding.
Ndio. Wedding.
Naomba vyombo vyote, wadau wote, hatufanyi harusi, tunafanya wedding.
Wedding.
Ni harusi ya kihistoria, na niwatoe mashaka. Kuna wale watu wanasema na hili nalo wataachana tu, wana kauli zao watu wa mitandao wahuni, wataachana tu. Sisi na mimi kama mwenyekiti, kuachana kwa watu haiwezekani.
Kabisa. Kabisa.
Ile ni ndoa ya Kikristian,
Zikana.
kufa na kuzikana. Kwa hiyo kuachana kwa watu haiwezekani. Hata aje shetani wa chuma, hiyo hawa hawaachani. Mimi najua,
Mwambie.
nimeshirikishwa kwenye mambo mengi, tawile nimo, kila kitu nimo. Kwa hiyo hawa watu kuachana ngumu. Dada kaloa, mama baba kajimwagia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuipongeze serikali yetu ya awamu ya 6, nayo tunaikaribisha. Makasimu ni nyingi sana za mawaziri, wabunge, makampuni mbalimbali.
Kabisa.
Oh, mwenyekiti bwana, tunaomba tuangalie harusi ya Nandy na Billnass. Naambia karibuni, inafanyika siku 3, haijawahi kutokea, haijawahi. Siku 3 kunywa na kusaza. Watu wa Tanga vibao kata kule nao wananiambia, naambia na nyie tutafanya tua ya harusi. Tutafanya tua ya kumtambulisha bibi harusi.
Harusi.
Tutaenda Tanga kwa ajili ya Baikoko.
Ndio.
Tutafika Mwanza, tutamaliza Arusha kule kurukaruka na Wamasai, alafu tutarudi Dar es Salaam kwa Wazalamu.
Watu wa Musoma nao walikuwa wametuma maombi yao.
Na watu wa Musoma utawaambia hapa.
Hapa kwa sababu ya kuwawakilisha, kuwasaidia na kuwasupport, lakini kuudhihirishia umma tendo linaloenda kutendeka. Narudia tena, hivi vitu vyote vinafanyika kwa sababu taifa au nchi ipo sehemu sahihi. Naposema ipo sehemu sahihi, ndio maana tunapata watu amani ya mioyo kwenda kuingia kwenye kufanya mambo yetu binafsi. Iko haja ya kuishukuru serikali ya awamu ya 6, iko haja ya kuwashukuru viongozi wote. Na kabla sijaja hapa nilikuwa Muhimbili, wakati nakupigia simu nilianzia Muhimbili. Nilikwenda kuangalia upasuaji wa yule mama ambaye watoto wake waliungana lakini wamefanikiwa kutenganishwa. Nimeenda kumjulia hali, nikaingia nikawaona watoto, mmoja amekuwa stable kabisa, mwingine pia.